Lakini leo hii tupo hapa kwenye kikundi ambacho kinafahamika kama Umoja ni Nguvu, kikundi ambacho kinajishughulisha na utengenezaji na uzalishaji wa mapambo mbalimbali almaarufu kama gypsum, kikundi ambacho kinafanya shughuli hizi kwa muda sasa hivi toka kiliposajiliwa tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2020. Sasa hivi wamekuwa wakifanya shughuli katika mazingira magumu, lakini pia tayari kuna mazingira ambayo wameshayafanya kupitia serikali yetu sikivu kabisa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, kupitia mikopo ya 10%, mikopo ambayo haina riba kabisa. Wanaweza kupatiwa mkopo ambao utapigisha hatua ndefu na kubwa kabisa shughuli zao za kila siku. Tumekuwa tukizoea mapambo na vitu mbalimbali vya ujenzi vikiwa vinatoka nje za nchi yetu, lakini sasa hivi vitu kama hivi vinazalishwa hapa na itakuwa ni kitu kizuri pia kwa vijana wengi, maelfu kwa maelfu ambao wanakosa ajira. Mimi naweza nikasema kabisa kwamba hii ni almasi mchangani kutokea Manispaa ya Ubungo. Tuko hapa kwa ajili ya kuonesha vitu kama hivi na vitu vingi pia zaidi. Karibu.
Wave Beats Music.
Sisi shughuli yetu ni ya kuzalisha mapambo ya ndani. Ninaposema mapambo ya ndani ni mapambo ambayo yanatumia unga wa gypsum powder maarufu kwa POP. Mapambo haya yapo ya aina nyingi. Ni mapambo ya kwenye nyumba ambapo yanawekwa pembezoni mwa singboard au kwa maarufu zinaitwa bodi, ambayo ndio hii hapa mikanda ndio tuliyoanza nayo.
Kwa namna moja ama nyingine, sisi kama wanakikundi tulijikita hasa katika uzalishaji, ambapo tunasema ni viwanda vidogo vidogo, tofauti na project nyingine ambazo vijana wengine wanaweza kufanya. Kwa hivyo sisi tumejikita katika uzalishaji. Sasa baada ya hapa sasa tulipofikia, tuna malengo mbalimbali tuliojiwekea kama wanakikundi. Kuna malengo ya muda mfupi, kuna malengo ya kati, lakini pia kuna malengo ya muda mrefu. Malengo ya muda mfupi, lengo la kwanza ni sisi kama wanakikundi kupata ajira ndani ya kikundi chetu. Kupata ajira kwa sababu imekuwa changamoto ya ajira kwa vijana wengi. Kwa hivyo sisi kama wanakikundi 10 itakuwa imetusaidia sisi wenyewe kupata ajira, kwa sababu tutakuwa tunafanya uzalishaji hapa na hatimaye tutapata, wengine watakuwa katika hali ya kufungasha mizigo, wengine watakuwa katika marketing, wengine watakuwa katika recording. Kwa hivyo sisi kama sisi tutakuwa katika swala la kupata ajira, itakuwa limetusaidia. Lakini pia malengo yetu ya kati tunatamani pia tuwe tuna wazalishaji pia wa chaki za mashuleni.
Kwa kifupi, napenda kuwaambia wasichana wenzangu ambao wako majumbani, wengine labda walimaliza shule, walimaliza vyuo, alafu bado wako nyumbani hawana kazi ya kufanya. Serikali imetoa fungu ambalo linasaidia vijana kama hivi, ndio maana sisi tukachangamkia hii fursa, na hatimaye sasa ni kwamba pesa iko tayari mikononi mwetu kwa sasa. Kwa hiyo ni toe wito kwenu, na nyie mnaweza mkajiunga vikundi mbalimbali, mkaangalia ni kitu gani ambacho mnaweza kukifanya, alafu mkaomba mkopo, mtapatiwa kwa imani, maana serikali yetu ni nzuri, inajali vijana, inajali watu wote wa rika zote. Kwa hiyo ni wito tu kwamba mjiunge vikundi na nyie mtapata.
Wave Beats Music.
Kikundi hichi cha Umoja ni Nguvu Ni kikundi cha vijana kutoka katika mtaa wa Hondogo, kata ya Kibamba, ndani ya Manispaa ya Ubungo. Tayari kimeshapatiwa mkopo wao wa shilingi za Kitanzania milioni 37 na laki 5, hali iliyopelekea kuongeza uzalishaji wa bidhaa zao za mapambo ya ndani, lakini pia kulifikia soko kubwa zaidi ya hapo awali ilivyokuwa. Hivyo basi ni rai kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanaoishi ndani ya Manispaa ya Ubungo kujiunga vikundi na kuvisajili vikundi vyao na kupatiwa mikopo kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi kwa maslahi bora ya wanavikundi, lakini pia taifa kwa ujumla. Ubungo yetu, fahari yetu.